Maandalizi ya uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata ya Biturana wilayani Kibondo yanaendelea vizuri, ambapo jumla ya wapiga kura 5182 wanatarajiwa kupiga kura Januari 19 mwaka huu. Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Muhambwe, Dr. Gabriel Chitupila, akizungumza na NEC TV mara baada ya kufanya ziara ya kukagua vituo vya kupigia kura katika kata hiyo, akiwa ameambatana na mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Zanzibar, Bwana Felix Wandwe na maafisa wengine wa NEC, amesema kuwa maandalizi ya uchaguzi yanaendelea vizuri.
Katika jimbo ambalo nalisimamia tunao uchaguzi kwenye kata ya Biturana ambayo ni uchaguzi mdogo, na kata hii ya Biturana ina vijiji viwili. Katika kata hii kuna jumla ya wapiga kura 5182 na tunavyo vituo vya kupigia kura 16. Maandalizi kwa ujumla yako vizuri na tayari zile taratibu muhimu zinazotakiwa ikiwepo pamoja kuwatangazia wananchi kuhusiana na swala la uchaguzi vyote vimekamilika. Na hivi ninavyoongea tuko kwenye mafunzo ya wasimamizi wasaidizi ambao watashiriki katika hili zoezi zima la uchaguzi. Kwa hiyo kwa ujumla wake niseme mambo yanaenda vizuri, na pia na kampeni zilivyoanza zinaenda vizuri, na mpaka sasa hivi hakuna malalamiko ambayo yapo mahali popote kuhusiana na kampeni zinazoendelea. Kwa hiyo ni matumaini yetu wananchi watajitokeza kwa wingi kutumia haki yao ya kupiga kura na kumchagua kiongozi wanayempenda. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi wote kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi huu.
Je, baadhi ya wakazi wa kata ya Biturana wanauzungumziaje uchaguzi huo?
Kijumla maandalizi ya uchaguzi yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu, tumejipanga vizuri. Siku ya Jumamosi tarehe 19 hiyo tunaochagua kiongozi wetu. Tuombe Mwenyezi Mungu tusaidie, amani na utulivu vitawale siku hiyo. Maandalizi yapo vizuri aisee. Kampeni pia imeenda vizuri, wagombea wote wamejinadi mbele ya wananchi na wananchi wamekubali. Kampeni ipo vizuri kijumla.
Tangia tulipoanza kampeni, wananchi wamewaelewa wagombea, lakini wananchi wako tayari kupiga kura tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Hivyo basi tuko tayari, tumeshawahamasisha hata wananchi ili kusudi siku hiyo itakapofika waende kwenye vituo ili kusudi waanze kupiga kura.